Movie yetu ya leo inaitwa A Story of Best Friends. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Make sure una subscribe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna hii couple hapa walikuwa wametoka zao out na mshikaji alikuwa anaonekana hayuko na amani, yani kama hayuko na mood hivi. Jamaa anaitwa Chidi na huyu dada anaitwa Lara. Sasa Lara akamwambia mpaki pembeni gari. Alivyopaki mshikaji, Lara akaanza kusema mbona hauko na mood? Kuna kitu gani ambacho unanificha ama kuna kitu gani ambacho kinakusibu wewe? Jamaa akasema niko sawa mimi, hamna kitu chochote ambacho kinanisibu. Sasa Lara akawa anajua kabisa huyu jamaa kuna kitu kinamsumbua na anamficha hapo, yani amwambii ukweli. Akamwambia sawa, kama hutaki kuniambia basi poa, endelea kukaa nacho. Mshikaji akasema nishakwambia hamna chochote. Basi Lara pia akawa amenuna. Basi unaambiwa moja kwa moja akawa ameenda nyumbani. Sasa jamaa baada ya kujua amemkwaza Lara akaamua kumletea leo matunda hapa ili aweze kumomba msamaha kwa kitu ambacho kilitokea siku ya jana usiku. Amemletea matunda hapo na Lara akaanza kucheka, akajua kabisa mshikaji anataka kuomba msamaha. Basi jamaa alivyokaa, Lara akasema, "He, niambie una nini?" Akasema, unajua nimejua nimekukwaza, kwa hiyo naomba unisamehe kwa kitu ambacho nimekufanyia siku ya jana. Akasema sawa, lakini ni kitu gani ambacho umekifanya? Mshikaji akasema na enda kuongea hichi kitu lakini upo tayari kusikia? Akasema yeah, niambie. Akasema okay, sawa. Unajua nini? Na natamani au nahisi na mimi na wewe tunatakiwa tujaribu mtoto sasa hivi. Yaani tupate mtoto. Lara akawa anashangaa, kupata mtoto tena? Akasema ndio, naona ni wakati sahihi wa mimi na wewe kuweza kupata mtoto. Lara akasema before kuole, yani before kunioa. Jamaa akasema ndio, hamna kitu chochote, mbona ni kitu cha kawaida. Akasema kitu cha kawaida vipi yani? Akasema mama yangu amesema anataka mjukuu, alafu mimi nahisi pia ni muda sahihi wa wewe kuweza kunipatia mtoto. Lara akasema msubiri kwanza. Sawa, hicho ni kitu kizuri, lakini before kunioa, before hata kunivalisha pete ya uchumba, nianze kupatia tu mtoto. Jamaa akasema unajua kwamba mambo ya ndoa ni ya process ndefu sana. Kwa hiyo ni kama atachukua muda. Akasema process ndefu? Kwa hiyo kumleta kiumbe mwingine duniani unaona sio process ndefu, ila wewe kunivalisha pete na kunioa mimi ni kitu ambacho ni process ndefu. Ah, okay, subiri. Kwa hiyo hii ndo test ya kuweza kuniangalia kama naweza nikazaa au siwezi kuzaa, si ndio? Jamaa akasema hamna, ni mamangu tu ana shauku na mjukuu. Akasema sikiliza, kwani unafanya maisha kwa ajili ya mamako, kwa ajili ya kwako mwenyewe? Jamaa akasema hamna, hujanielewa tu vizuri, lakini nadhani mamangu tu ana shauku ya mjukuu na mimi pia natamani kupata mtoto. Akasema sikiliza, hii sio akili yako na sidhani kama naweza kuendelea kuongea hichi kitu hapa. Hebu sikiliza, hebu assume babangu mimi anakulazimisha wewe unipe mimba mimi ili wewe uweze kunioa. Unadhani hiyo kitu itakuwa imekaaje kwa upande wako? Au utajisikiaje mtu akikwambia hivyo? Jamaa akasema kwamba umechukulia hichi kitu tofauti, lakini sijamaanisha hicho kitu hapo. Basi unaambia Lara kama amechukia na akasema mniache kwanza nikalale, ushaniboa mimi. Jamaa akaona oho, ashakosea. Basi amepandisha chumbani kule, anakuja kumwambia Lara kwamba nadhani utakuwa umenielewa vibaya, lakini naomba uweze kunielewa kwenye hili hapa. Umeona? Lara akasema hivi bado siamini kama unaendelea kuomba hichi kitu wakati nimekwambia kiwezekani. Yaani siwezi nikapata mtoto mimi kabla wewe hujanivalisha mimi pete ya uchumba na kunioa. Umeona? Basi mshikaji akasema kwamba fanya hivi kwa sababu yangu, fanya kwa sababu ya mama yangu pia. Akasema sikiliza, hii mahusiano tuliokuwa nayo ni mimi na wewe, sio na mama yako. Na kama unafanya hivi kunijaribu kama mimi nazaa au sizai. Okay, ngoja nikuulize, kama sitozaa inakuwaje? Utaniacha, si ndio? Niache mimi bwana nilale. Umeona? So mshikaji akawa ameona kitu ambacho alikuwa amekiplan na mama yake akitoenda kufanya kazi. Sasa Lara leo amekuja kwa rafiki yake mmoja anaitwa Ekeme, anamiliki sehemu ya kinywaji hapa. Basi amekuja kupiga naye story. Jamaa anasema kwamba wewe asubuhi asubuhi unakuja kwangu ofisini hapa, unadhani mimi nitakuwa nakusikiza wewe unahudumia wateja? Basi Lara anasema kwamba wewe wateja gani unalewa asubuhi? Wewe bwana, kaa hapo nikupe vitu. Umeona? Mshikaji wetu akawa amekaa kumsikiliza Lara, akasema hem, niambie kitu gani ambacho kinaendelea baina ya wewe na huyo mtu wako na maisha yako kwa ujumla. Basi ngoja nikupe siri kwamba huyu mshikaji wetu Ekeme anampenda sana Lara, lakini anashindwa kumwambia ukweli. Na amejaribu kuonyesha hisia zake kwa vitendo kama urafiki nini na vitu kama hivyo, lakini Lara alikuwa hajasanuka. Anahisi kama ni rafiki yake anampenda, kumbe jamaa anampenda kimoyomoyo kweli. Basi Lara akamwambia kwamba hivi unajua jana ameniambia nini Chidi? Eti ananiambia anataka kupata mtoto. He? Mshikaji mwenyewe mpaka akashtuka. Kumbuka kwamba ashtuki kama rafiki tu, anashtuka pia kama ni mtu ambaye anampenda Lara. Basi akakaa akasema nini? Akasema ndio, amekuja tu mate from nowhere ananiambia eti mama yake anataka sijui mtoto, sijui amezeeka, basi anataka kuona wajukuu. Akasema ah, umeona? Haya ndo matatizo ya kuwa na mtu ambaye ni mjinga. Lara akasema wewe usiongee hivyo, kumbuka unayemsema hapa ni mpenzi wangu. Jamaa akasema ndio, ana akili. Sasa wewe mtu unawezaje kuwaza mtoto kabla hata kukuvalisha hata pete ya uchumba? Bora hata nikuvalisha hata pete ya uchumba basi. Umeona, Lara akawa amecheka sana. Jamaa akasema kwa hiyo usiniambie umekubali kwamba unaenda kumzalia. Akasema mimi hapana. Akasema mbona unaonekana hujachukia sasa? Akasema bana, mimi sichukiagi, maisha yenyewe mafupi haya. Kwa hiyo Mimi nimechukulia tu kawaida, nilichukia sana siku ya jana, lakini sasa hivi niko sawa. Akasema kwa hiyo plani yako ni nini? Akasema siwezi kufanya hicho kitu ambacho umekitaka aisee, yani siwezi sasa hivi. Akasema ni bora usifanye hivyo kwa sababu ni kitu cha kipuuzi. Basi unaambiwa mteja akawa ameingia hapo, jamaa anamhudumia. Basi hii ni siku nyingine namuona Lara alikuwa anaandika zake poem hapa, anaandikaga mashairi kwa sababu kwenye ile sehemu ya kinywaji, yani lodge ya ule mjamaa, Chidi, I mean, Ekene huaga anaenda na perform. Basi akawa anaandika poem hapo kwa ajili ya kuperform usiku na anachana chana karatasi sana kwa sababu ana mawazo ya vitu vingi, kwa hiyo anashindwa kuconcentrate. Basi anaandika zake poem hapo, usiku ukawa umefika, akawa anaendelea kuandika poem. Jamaa yetu akawa apewi muda Chidi sasa kwa sababu amemkosea Lara. Basi anakuja hapa anamwambia kwamba kwa hiyo utakuwa unanikimbia hivi. Lara anaambia mpaka hapo pia akawa amepanda zake chumbani, amemwacha mshikaji. Usiku wakati wa kulala sasa, jamaa yetu akawa anajaribu kuweza kuongea na Lara hapa, lakini Lara alikuwa zake yuko busy ana chat. Naambia mshikaji akawa anajaribu kutaka kumshika Lara hapo. Lara akamwambia wewe subiri kwanza nikwambie kitu. Yaani sasa hivi umeshanipa mpaka uoga wa mimi kuweza kufanya chochote na wewe. Kwa hiyo sikiliza, tuna mipaka hapa, kamwekea mto kwamba jamaa asivuke hiyo point hapo na wala simshikeshike, kwa sababu anajua hata akifanya naye mapenzi basi mshikaji anaweza ka aim kwa ajili ya mtoto, umeona? Basi asubuhi imefika, mshikaji wetu akawa ameleta chai kwa ajili ya Lara hapa na akamwamsha Lara, naomba uweze kuamka, chai hii hapa nimeshakuandalia. Basi akaanza kujisemesha hapa, akasema lakini ungefikiria hichi kitu ambacho tumekizungumza ni kitu kizuri, lakini pia sio kwa ajili ya mamangu tu, ni kwa ajili yetu pia wote. Lara akasema bado na ile story ya jana mimi nidhani imeshaisha, au bado wewe unataka kuiendeleza? Basi unaambiwa kakaa vizuri. Akaambia sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama kweli unanipenda ungefanya process zote za mtu na mpenzi wake kufanya mpaka kufikia hiyo process ya kupata mtoto, lakini kwa sasa hivi unanipatia hofu na mashaka kwamba mnataka mnipime nipo kwenye test au? Yaani baada ya miaka 10 kudate na wewe, miaka 5 kama rafiki, miaka 5 kama mpenzi, bado uniamini tu, si ndio? Au unasubiri kitu gani wewe? Umeona? Basi Lara akawa amechukia zaidi baada ya kuona mshikaji bado anazidi kusisitiza mambo ya mtoto. Akamwambia muache. Basi unaambiwa baadaye mama yake na Chidi akawa amekuja hapa. Umeona? Sasa kumbuka kwamba hapa ndani anaishi Lara pamoja na Chidi. So Lara alipofika akamuona mama ambaye sasa maybe mbeleni angekuwa mama mkwe, basi akawa amefurahi sana. Hey mama, umefika? Mbona hujaniambia kama umekuja? Mama yake akasema nimefika. Akasema umekuja na ndege ama na basi? Mama yake akasema nimekuja na basi. Akasema kwa nini sasa hujaja na ndege? Akasema we, nimekuja kwenye hii sherehe ya rafiki yangu. Sasa wamenipatia tiketi ya ndege. Sasa tiketi ya ndege ni bei sana. Sasa nimeamua tu kuchukua basi ili niwe na zawadi za kuwapelekea. Basi wakawa wanapiga story hapo na Lara kuonyesha chochote kwamba labda amechukia kwa sababu mama yake na Chidi huyu amemlazimisha mwanae aweze kuforce kwamba Lara aweze kupata mtoto. Kwa hiyo akaamua kupotezea tu. Basi unaambia Chidi amekuja hapa, akawa ameona wanapiga story na Lara akasema ngoja nikakuandalie chakula mama. Basi wakawa wamekaa hapo, baadaye wanakula, wanapiga zao story, mambo yakawa tu fresh, wala hamna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Basi tunamuona Lara alikuwa anafanya zake makeup hapo, jamaa yetu amekuja akasema nashukuru sana umeonyesha upendo. Akasema kwa nini? Akasema nilitegemea labda utamtreat mamangu vibaya baada ya kuweza kunilazimisha mimi niweze kukupatia mtoto wewe, lakini umeonyesha upendo na kama hamna chochote ambacho kimetokea. Basi Lara akawa ameondoka zake. Basi leo amerudi kwenye lodge ya mshikaji wake huku na jamaa yetu akasema nipe story. Naona umekaa hapo counter kwangu kama vile wewe ndo mwenye hii sehemu. Utalipia hicho kinywaji unachokunywa nakwambia. Basi akawa anapiga story hapo. Akasema by the way utalipia pia na ushauri unaokupa. Akasema ushauri gani? Akasema wewe huoni kwamba nakushauri sana mahusiano yako na wewe ule mpuzi mwenzio Chidi. Basi akasema kitu gani ambacho kimeendelea huko? Basi unaambiwa Lara akasema kwamba mama yake amekuja siku ya jana na inaonekana kama wana plani moja kwa sababu hamna kitu ambacho mama yake labda aliniambia na vitu kama hivyo hapo, lakini jamaa anasema mama yake ndo alimlazimisha aje kuniambia mimi anataka mtoto. Basi jamaa yetu akasema hivi, huyo mshikaji wako upo naye serious kweli? Vipi kama atakufukuza kama hutaki kumfanyia hichi kitu? Akasema we, hawezi kunifukuza mimi, nimekaa naye zaidi ya miaka 10 yule. Umeona? Hawezi nifukuza kirahisi. Akasema vipi kama atakufukuza? Basi unaambiwa Lara akawa amekosa hata la kumjibu Eneke. Umeona? I mean Ekene akawa amepotezea. Akawa anasema kwamba let ice cube tuweze kuweka hapa kwenye fridge. Umeona? Basi wakawa wamemaliza hivyo. Tunakuja kuona usiku Lara alikuwa zake kwenye simu hapo anataka kujiangalia kama amependeza alivyokuwa anajiremba na vitu kama hivyo hapo. Basi jamaa yetu anatokea. Umeona? Sasa mshikaji alivyotokea akawa amemletea leo zawadi Lara, na ni zawadi ya mkufu hapo kama unavyoona. Basi Lara akawa ameshangaa sana. Jamaa akamvalisha na akasema kwamba umependeza sana. Umeona? Basi Lara akawa ameshukuru na mshikaji wetu akasema kwamba Anataka kuanza upya, muone. Basi leo tunakuja kumuona Lara akaa na perform ile poem ambayo alikuwa anateseka sana kuandika. Ilikuwa inahusiana kuhusiana na mtoto, yani malezi ya mtoto. So alikuwa anawahadisia watu waliokuwa kwenye lodge hapa, na by the way aliperform vizuri sana. Chidi ana, I mean, Ekene anamwangalia sana kwamba anajua hiyo story ambayo anawahadisia hao watu hapo ni story ambayo inamuhusu yeye pia. So akawa amemaliza hapo na baadaye wakawa wamekaa sasa hapa Ekene wamekaa I mean huyu Lara pamoja na V huyu rafiki wake na Lara. Basi wakawa wanapiga story sana, anasema kwamba vipi, leo umeperform vizuri sana, hiyo poem uliyozungumza watu wangekuwa wanajua kwamba inakuhusu wewe. Basi akasema yeye achane na mimi nyie bwana, alafu by the way nataka niwahi nyumbani. V akasema unawahi nyumbani kufanya nini? Yaani wewe kama umeolewa wakati hata pete uchumba hujavalishwa, unamwahi huyo jamaa wako, si ndio? Basi akawa anasema hamna jamani, nimechoka tu. Akasema wewe hakuna kuwahi sehemu yoyote, kwanza tunaongeza vinywaji tunazidi kunywa. Basi wakawa wanafurahi kwa pamoja hapo. Basi siku nyingine imefika hapo, tunakuja kumuona Lara nyumbani anafanya zake usafi. Ni mwanamke ambaye amekamilika, yani anafanya kila kazi ambayo mwanamke anafanya. Basi anahakikisha nyumba iko safi, amepandisha chumbani kule, amefagia, amesafisha vizuri. Sasa wakati anapanga panga vitu, akawa amekutana na haya mafaili hapa, na kwenye haya mafaili akawa amekutana na kadi ambayo inaonyesha kwamba jamaa yetu kumbe alikuwa ameshaoa kijijini na ameshalipia mpaka mahali na amemtia mimba mwanamke mwingine, kwa sababu Lara alikuwa hataki kupata mtoto kwa wakati huo. Basi hichi ni kitu ambacho kilimshangaza sana kwamba baada ya zile wiki kadhaa kuweza kurumbana, kumbe jamaa alishafanya maamuzi mengine, yani ameoa mwanamke mwingine kijijini, kwa sababu hapo kuna kadi ya sherehe, kuna kadi ya kuweza kutoa mahali, umeona, na vitu kama hivyo hapo. Basi unaambiwa alikuwa ameshangaa sana na kuona kwamba kumbe nakaa na mwanaume wa mtu tayari humu ndani. Basi akawa amechoka kinoma. Baada ya miaka 10 unaambiwa mshikaji amemfanyia hivi leo. Basi akawa amewaita marafiki zake na marafiki zake kwa wameshangaa sana. Basi unaambiwa Ekene anasema kwamba nilisema mimi, nilisema kuwa na mwanaume wa kipuuzi kama huyo hapa ni vitu vya ajabu. Wewe si ulikuwa unielewi mimi. Angalia sasa kilichokutokea siku ya leo. Unajutia ama uone kwamba wewe ni mpuuzi bado? Basi hivi anasema usimwambie hivyo bwana, anajisikia vibaya. Basi unaambiwa kweli Lara kama amepandisha zake chumbani akawa na hasira kinoma. Na huyu Ekene akawa amempatia tu moja kati ya ushauri kwamba chukua vitu vyako ondoka, kwa sababu tayari jamaa ameshakuonyesha kwamba amekudharau, kwa sababu haiwezekani mwanaume ambaye umekaa naye kwa miaka 10 kwenye mahusiano leo hii hapa anaenda kuoa na amempatia mwanamke mwingine mimba afu hajakwambia. Basi unaambiwa Lara anasema kwamba unadhani itakuwa ni rahisi? Huyu ni mtu ambaye nimekaa naye kwa muda mrefu sana na siamini hichi kitu ambacho amekifanya. Akasema basi sawa kama uamini, lakini hichi ndio kilichotokea bwana. Umeona? Basi siku kama imeisha hivyo. Na leo ikabidi wakutane Lara pamoja na Ekene. Yani Ekene akataka kumshauri Lara hapa. Na Lara akasema nitafanya kitu gani sasa? Hebu niambie kitu, maana naenda kama kurukwa na akili hivi. Ekene akamwambia sikiza nikwambie kitu. Yule jamaa kwa nini unamlazimisha? Ameshakuonyesha dharau kwa namna kubwa sana. Akasema lakini huwezi kuamini ni miaka 10 eti sio rahisi. Sio rahisi ku move on kama unavyodhani wewe. Jamaa akasema kwamba huyu jamaa ameshaoa, ana mwanamke mwingine kijijini na mbaya zaidi amemshampatia mimba. Wewe unataka nini tena? Hem kuwa basi, mbona unakuwa kama mtoto? Muone? Basi tunamuona Lara anazidi kusema kwamba sio rahisi kwa sababu jamaa amekaa naye kwa muda mrefu. Basi akati anarejea nyumbani akawa amepokea simu hapo kwamba jamaa yetu Chidi amepata ajali na yuko hospitali, yuko na hali mbaya sana. Akawa ameshangaa ajali? Basi unaambia moja kwa moja akawa ameenda hospitali na anamkuta jamaa yetu akawa akiwa amelazwa pale, hajielewi, unaambia hajitambui. Akawa ameenda kwa daktari na daktari akamwambia kwamba jamaa amepata ajali mbaya sana, kitu kibaya ni kwamba jamaa yetu hataweza kutembea tena. He? Lara akasema haiwezekani, unaongea nini daktari? Akasema ndio, kwa mujibu wa kitu ambacho kimeonekana ni jamaa yetu spinal cord zake zimeharibika kinoma, sasa hawezi kutembea kabisa. Lara akasema hapana, kwa ataweza kutembea sasa. Chidi hawezi kaa amelala siku zote. Jamaa akasema labda kwa miujiza ya Mungu, lakini kwa utafiti wa sayansi tulioifanya na kama matabibu inaonyesha kwamba hawezi kutembea tena. Basi unaambiwa Lara akawa amejisikia vibaya sana, amemwonea huruma sana mshikaji wetu, akawa amempatia chakula, lakini licha ya yote aliyofanyiwa bado akaanza kumhudumia mshikaji. Basi huku Via anamuuliza leo, hivi wewe unajielewa unaenda wapi? Akasema si unajua napoelekea. Akasema unaenda hospitali, si ndio? Akasema ndio, naenda hospitali. Akasema ni wewe baada ya huyu mwanaume kufanyia yote bado unaendelea kumhudumia? Akasema huwezi kuamini, mimi hata kama yote aliyonifanyia ni mabaya bado mimi ndamhudumia kama ex wangu. Basi akasema ah, akasema haya poa. Basi V akawa amechukia sana, amekuja kwa nani? Kwa Ekene. Anasema hivi huyu rafiki yako ana akili? Akasema ni hebu ongea wewe, labda mimi nimeshindwa kumshauri. Akasema haiwezekani, nimemwacha leo eti anaenda kwa yule jamaa yake. Yaani baada ya jamaa kuoa nyuma ya mgongo wake na kumpatia mwanamke mwingine mimba, Bado yeye anamuona kama ni mtu wa maana tu. Akasema mimi sielewi hata kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Basi V huaga anampenda sana Ekene na akamwambia kwamba natamani hii ingekuwa ni mimi na wewe. Jamaa akasema unaongea nini na yeye? Akasema mimi nasema tu lakini yani huyu rafiki yako sio amerogwa au ni kitu gani, lakini mimi sielewi. Mwanaume hawezi kufanyia kitu kama hicho hapo na ukaendelea bado kumjali tu. Si ana mke tayari, huyu mke wake kijijini aje kumlea hapa. Jamaa akasema kwamba bwana mimi msiniambia haya mambo tena kwa sababu unazidi kunichanganya. Na leo amenitumia message amesema kwamba hawezi kuja kuperform kwa sababu atakuwa na huyu jamaa yake. Akasema kweli? Akasema ndio. Umeona? So tunamuona Lara ni mtu ambaye ana moyo wa kipekee sana, anamjali sana mshikaji licha amefanyiwa mambo mabaya. Basi huku mamake na jamaa yetu Chidi anamwambia Lara kwamba nakushukuru sana mwanangu, sijui bila wewe ningefanya kitu gani. Ese, yani nakushukuru kinoma. Lara akasema haina shida. Umeona? Basi amerejea nyumbani huku akawa amerejeshwa na jamaa yetu Chidi. Anatembelea sasa hivi wheelchair, umeona? So amepakizwa hapo moja kwa moja kama amepelekwa ndani. Basi unaambiwa mama yake na Chidi anasema kwamba I say siamini kama Lara unafanya haya mambo yote. Wewe ni mwanamke, yani mwanamke wa kipekee sana. Lara akasema nashukuru. Basi akanapandisha zake chumbani. Mama yake anasema unaenda wapi? Akasema nakuja mama, usijali. Ameenda akawa amerejea na mabegi. Yani sidhani kama alikuwa anachukuliwa kama ni mpumbavu. Alikuwa anajua kitu kinachoendelea. Basi mamake na Chidi anashangaa, Lara vipi? Akasema mama, hivi mlikuwa mnanionaje mimi? Mnaniona mimi ni mpuzi, si ndio? Yaani mnaniona kama mimi ni mfanyakazi ama mnaniona mimi ni mjinga mjinga? Chidi, baada ya miaka 10, miaka 5 ya mimi kuwa na urafiki na wewe, miaka 5 kuwa na mahusiano na wewe, unanifanyia hichi kitu, unaenda kuoa, unaenda kumpatia mwanamke mwingine mimba kwa sababu tu nimekataa kupata mimba na wewe kwa wakati ambao hujanivalisha hata pete uchumba. Hivi mnanionaje mimi? Umeona? Basi ameongea maneno mengi sana hapo. Wote wakaanza kuona aibu kwa sababu mwisho wa siku pia huyu jamaa alikuwa anaelekea kwenye hicho kijiji ambacho huyu mwanamke amempatia mimba na alikuwa ameenda kumuona, lakini alipata ajali. So akasema umeona matokeo yake. Kwa hiyo sasa hivi jamani, naomba mimi msinione ni mbaya. Kwa hiyo naombeni niondoke tu. Basi akaondoka zake. Basi unaambia mama yake na Chidi amechanganyikiwa, nitafanya nini sasa? Sasa huku upande wa pili tunakuja kumuona V akawa anaongea na nani? Na Lara. Anasema kwamba haya ni kitu kizuri umerejea nyumbani huku na umeachana na huyu jamaa kuweza kukaa kwake. Ila toa ya machozi, najua una uchungu sana. Kwa hiyo lia tu, usijifanye kama una act hapa hutaki kulia. Basi akasema nilie nini sasa? Basi unaambiwa Lara akajifanya analia, jamani nimeachwa. Akasema vipi hapo, umejisikia vizuri sasa? Akasema utajua mwenyewe. Umeona sasa. Baadaye tunakuja kumuona Lara alikuwa anasoma zake poem nyingine ambayo alitakiwa kuiandika na kuweza kuiperform. Akawa ametokea V hapo akasema, kumbe maumivu yako yote unatoaga kwenye poem eh? Kwa sababu hiyo poem pia ilikuwa inahusiana na mtu ambaye ameumizwa. Akasema nakupenda rafiki yangu na utakuwa sawa tu. Umeona eh? Basi huku upande wa pili unaambiwa amekuja yule mwanamke ambaye amemuoa sasa kutokea kijijini. Na huyu mwanamke anasema umeniitia nini? Jamaa anasema nahitaji msaada wako, nataka kukaa kwenye wheelchair hii. Akasema inabidi ujifunze kunyanyuka mwenyewe na ukae kwenye wheelchair. Sasa utakuwa unamuita muita nani kila siku aje kufanyia hii kazi? Umeona mambo bwana, mwanamke hana hata moyo, yani hana chembe ya huruma. Akawa anataka kumbeba mshikaji na anamvuta, ajali kwamba anaumia mshikaji wala. Akasema taratibu. Akasema taratibu nini bwana? Mimi nitakuacha ukae mwenyewe. Basi baadaye unaambiwa huyu mwanamke akawa anaangalia zake movie hapo na jamaa yetu njaa inamuuma, ni usiku sana. Basi ametoka huku anasema kwamba vipi haujaandaa chakula? Akasema chakula? Chakula gani? Akasema ni saa 3 sasa hivi za usiku. Akasema nilikuwa naangalia hii movie sasa nimesahau kabisa kama ni saa 3. Tunaweza tukaagiza labda agiza chips, si ndio watu wa mjini mnaofanyaga? Akasema unasemaje? Akasema ndio, agiza chips ama pizza, si ndio mnavyofanyaga sasa? Au kwa sababu mimi ni wa kijijini natakiwa nipike, niagizie na mimi pizza. He, jamaa yetu hakuamini, basi ikabidi arejee mwenyewe jikoni akijaribu kuangalia vitu kwenye friji, hakuna chochote unaambiwa. Anaangalia kwenye masufuria hakuna chochote. Akapata hasira sana, akawa anapiga kelele. Umeona? Basi huyu mwanamke akawa amesikia huko. Anaendelea zake kuangalia movie unaambiwa. Basi baadaye mamake na Chidi akawa amefika. Huyu mwanamke akaenda kumpokea. "Hey, mama karibu sana, karibu sana." Basi mwanamke alivyopeleka zile zawadi ambazo amezipokea kwa mamake na Chidi, jamaa yetu Chidi akamwambia mamake, "Mama, bora umekuja, na njaa sana." Akasema una njaa? Akasema kwani ada, kwa nini Chidi ana njaa na wewe upo hapa? Akasema mama, nilikuwa nakusubiri wewe uje ili nipike tuweze kula pamoja. Umeona, kumbe anazuga. Basi mamake akamwambia, siku nyingine upike. Mwanaume wako akiwa na njaa unampikia hapo hapo. Umeona? Basi jamaa yetu Chidi akamwambia mamake, mama, mimi siwezi nikaendelea kuishi na huyu binti tena. Mamake akasema wewe, tulia. Wewe una hasira zako tu na haya mambo ambayo umeyapata. Kumbe jamaa anamaanisha. Umeona? Basi marafiki wa mshikaji wakiwa wanakuja nyumbani kumsalimia, jamaa anajificha chumbani mpaka mama yake na Chidi inabidi awaambie tu marafiki zake kwamba Chidi ametoka, umeona, ameenda shopping na mke wake, kwa hiyo atarejea baadaye, umeona? Basi anakuja kumwambia huku Chidi kwamba Chidi, hautakiwi kujificha, wale ni marafiki zako. Chidi anasema mama, siwezi kwa sababu kila mmoja sasa hivi ananicheka, kila mmoja ananiona kama mimi kituko, sitaki kumuona mtu yoyote, umeona, niache na maisha yangu.
Basi mamake anasema sawa, lakini haya mambo sio sawa. Ametokea Ada hapo anasema chakula tayari jamani, muone. Sasa huku upande wa pili tunakuja kumuona Lara yuko na V pamoja na Ekene. Basi anawashukuru leo, anasema kwamba jamani, nawashukuru sana marafiki zangu, sijui bila nyinyi ningefanya kitu gani ese. Nilikuwa nimeshataka kwa yule mwanaume. V anasema mshukuru Ekene kwa sababu yeye ndo alikuwa na force sana uweze kuachana na mshikaji. Basi Ekene anasema kwamba si ulikuwa ni mjinga brand, yani uoni. Basi unaambiwa Lara anasema aisee, yani hata familia yangu nilikuwa siisikilizi, bila nyie sijui ningekuwa wapi sasa hivi. Basi wakawa wanapiga story. Huko tunakuja kumuona huyu mwanamke Ada amekaa hapo, alitakiwa kufanya usafi lakini yeye ana chati zake hupo mtandaoni. Basi anatokea mama yake na Chidi ndo anajifanya anachukua ufagio anataka kusafisha. Ana pretend maisha yani. Umeona sasa unaambiwa chakula anachowapikia hawa watu ni chakula cha kitoto sana. Mpaka mama yake mwenyewe na Chidi anashangaa, hichi ndio chakula tulichoandalia siku ya leo. Chidi anamwangalia mama yake, mama yake anasema kweli hapa hamna kazi. Ghafla anatokea Ada na mabegi yake anataka kuondoka. Anaulizwa, wewe unaenda wapi? Akasema mama, aisee mimi naondoka. Akasema kwa nini unaondoka? Akasema yani nyie mmeniita hapa ili nini wewe mfanyakazi sio mke tena, si ndio? Akasema afu mimi sikutegemea kama huyu jamaa atakuwa ni kilema hivi. Mimi siwezi nikakaa na mwanaume kilema, nimfanyie kila kitu. Aisee hapana. Kama mmeshindwa kutafuta mfanyakazi humu ndani mimi siwezi nikakaa nikamlea mtu. Umeona? Mamake na Chidi akasema unaongea nini Ada? Mimi nilikuwa nakutegemea wewe ndio mwanamke sahihi. Akasema mama siwezi. Jamaa yetu Chidi anasema ondoka tu, mwenyewe sikuhitaji bwana. Umeona? Basi mamake anasema kwamba Chidi, angalia, ni kwa ajili ya mwanetu, sio kwa ajili ya huyu mwanamke. Unadhani huyu mwanamke akiondoka na mtoto wetu inakuwaje? Chidi akasema mama niache, nitafanya mwenyewe mambo yangu. Basi leo tunakuja kumuona Chidi anajaribu kuandaa chakula mwenyewe hapa. Mamake anasema hauwezi. Chidi anasema niache mama, niache, nitafanya mwenyewe. Jamaa anajiandalia chakula hapo, anajaribu kuangalia kama anaweza katoka kwenye hicho kiti kupanda kitandani, anaanguka. Mamake anamkuta anasema Chidi, niite nikusaidie. Jamaa anasema mama niache, nishasema. Basi ikabidi leo mamake na Chidi aje kwa Lara, na akaja nyumbani kwa Lara hapa akaanza kuongea naye, akasema Lara, najua mwanangu utakuwa unielewi na utaniona ni mtu wa ajabu sana, lakini naomba unisamehe. Lara akasema nikusamehe kwa lipi mama? Akasema tumekufanya kitu kibaya na najua, umeona, lakini sasa hivi nahisi kama Chidi anahitaji msaada wako zaidi, hataki msaada wa mtu yoyote. Akasema mama, baada ya yote kunifanyia, mliniona mimi ni mpuuzi, Mliniona kama vile mimi ni mwanamke mjinga. Akasema hapana, hata Mungu mwenyewe anatuona. Akasema usimuingize Mungu kwenye hili. Mlivyokuwa mnafanya maamuzi, mlikuwa mnafanya maamuzi nyinyi wawili na mlikuwa mnajitambua kabisa. Mlikuwa mnafanya hivi, mnajua mtaenda kuniumiza, lakini mliendelea kufanya hivyo. Basi unaambiwa mamake na Chidi anaomba msamaha sana. Lara akasema mama, naomba uondoke, siwezi nikakusikiza chochote. Basi akaondoka. Basi unaambiwa usiku mzima anafikiria hicho kitu. Via anamwambia usilale, utakuwa unafikiria hicho kitu mpaka saa ngapi? Basi unaambiwa anasema kwamba nahisi kama nahitaji niende kumsaidia Chidi. Via akasema unajisikia unachokiongea? Yaani baada ya huyu mwanaume kufanyia yoyote, ana mimba na mwanamke mwingine. Ameshaoa. Wewe unaenda kufanya kama unaenda kama nani? Au sigela au nani unaenda kumsaidia? Akasema hata kama ni ex wake lakini mimi namuonea huruma. Akasema utajua mwenyewe, mimi sikushauri tena aisee. Akawa amezira. Basi huku upande wa pili leo tunamuona Chidi na mama yake wanaanza kulaumiana wenyewe. Mama, wewe mwenyewe ndio umesababisha haya mambo. Usingekuwa unalazimisha mimi kuweza kupata mimba na mwanamke mwingine, haya yote isingetokea. Mamake anasema kwamba wewe mwanaume kwa nini ulazimishwe? Wewe ungekuwa una msimamo haya yote pia isingetokea. Yaani wanaanza kutupiana mipira pia. Basi wakati wanaendelea kulalamikiana hapo, anatokea nani? Lara. Wanashangaa Lara. Moja kwa moja akapitiliza chumbani unaambiwa. Wakawa wanajiuliza amekuja kufanya nini Lara hapa? Basi Lara akawa amejitolea kwa ajili ya kumsaidia Chidi kwa siku kadhaa mpaka jamaa aanze kuweza kujisaidia mwenyewe. Basi unaambiwa leo hapa amemfunika jamaa, anasema kwamba Lara, nataka niongee na wewe. Akasema kwa nini? Uongee na mimi nini? Akasema naomba unisamee. Akasema sitaki haya mambo sasa ya kwanza kusameheana ise. Ulichokuwa unafanya ulikuwa unakijua. Sasa sihitaji tena uanze kujifanya kama unajutia sasa hivi hapa. Jamaa anasema lakini naomba unisamee. Akasema nishakwambia usiniambie mambo na ukiendelea kusema hivyo nitaondoka. Umeona? Basi tunaona amemsaidia kwa mambo mengi sana na leo anamfundisha jinsi ya kupika akiwa mwenyewe. Basi anamwandalia hapo ndizi, amemfundisha jinsi ya kumenya, amemwekea gesi chini na anamwambia kwamba hivyo ndio unatakiwa upike ukiwa na njaa. Basi mambo yakawa yanaendelea kama hivyo, na leo naambiwa nakaa hapo anaangalia zao movie na jamaa akasema kwamba nasikia kiu. Basi mama yake akasema ngoja nikakuchukulie maji. Lara akasema usiende kumchukulia, anaenda kuchukua mwenyewe, ana uwezo wa kuchukua mwenyewe. Nenda akachukue mwenyewe maji. Jamaa akasema yeah sure naweza nikachukua. Basi ameenda jikoni mwenyewe. Mamake akasema kwa nini umefanya hivyo? Akasema mama, huyu mtu anahitaji kuweza kufanya mambo mwenyewe, usijifanye kila kitu unataka kuwa naye karibu. Mamake akasema lakini si unajua mimi ni mama, lazima nimuonee huruma. Akasema mwache. Basi jamaa akasema kwamba nimeyachukua tayari, nimeyapata. Muone, basi mamake akawa amefurahi sana. Basi unaambia huku upande wa pili leo Lara ameenda kwa nani? Kwa jamaa yetu Ekene. Ekene anasema kwamba kwa hiyo Unaweza ukavunja ratiba ya kuja kuperform hapa kama kazini kwako kwa ajili ya huyu kijana ambaye alikufanyia mambo ya kipuuzi. Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Akasema lakini Ekene, unajua yule ni mtu ambaye ana msaada wote na mimi ndo msaada wa pekee. Kwa hiyo ninamsaidia tu. Akasema yeye ni mpuuzi. Sijui hata unachokiongea kama unakijua vizuri. Basi akawa amemuomba simu Ekene aweze kumpigia V kwa sababu V alikuwa amemnunia, yani hataki kuongea na yeye. Basi Ekene akawa amempatia simu yake. Sasa akasema hizi iPhone mnatumiaje? Mimi sijui kutumia iPhone. Akasema wewe fanya mwenyewe mambo yako hapo. Sasa ghafla akawa ameingia kwenye gallery, yani ameenda kwenye sehemu ya picha. Akawa amekuta kuna picha nyingi sana za kwake yeye kwenye simu ya Ekene. Akasema mbona kuna picha nyingi sana za kwangu kwenye simu yako? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Jamaa yetu akawa ameshindwa cha kujibu pale na akaanza kumwangalia tu Lara. Lara akawa amegundua kwamba jamaa kumbe anampendaga siku zote lakini anashindwa kumwambia. Basi akasema yani sielewi Ekene, kama ulikuwa na hisia na mimi si ungeniambia siku zote? Jamaa akasema ningekwambiaje wakati nikikaa mimi na wewe muda wote tunamuongelea Chidi, ningeongeaje mimi? Muone. Basi leo tunamuona Lara amegundua kwamba jamaa yetu Ekene alikuwa anampenda kinoma. Akawa amemfuata V na anamwambia V, kwa hiyo ulikuwa unajua kwamba Ekene alikuwa ananipenda? V anasema ndio. Akasema kwa nini hukuniambia? Akasema sasa nikwambie kitu gani? Wewe muda wote unamuongelea Chidi na muda wote unamuona kama Ekene ni rafiki yako, yani kama vile ni shosti yako vile. Sasa unadhani mimi nitakwambia kitu gani? Hata mimi pia nilikuwa nampenda Ekene, lakini nilivyojaribu kumwambia ukweli alisema anakupenda wewe na anipendi mimi. Umeona? Basi unaambiwa, akasema usiniambie haya mambo. Akasema nisikwambie vipi wakati umeuliza? Kwa hiyo majibu ndo hayo bwana. Basi unaambiwa akawa amefahamu hichi kitu Lara na kikazidi kumuumiza. Basi unaambiwa leo alikuwa zake na Chidi huko anacheza zao mchezo hapo na mama yake, na Chidi anaangalia anafurahi kweli, anaona labda Lara ameshajirejesha kwa mtoto wake. Umeona? Basi leo anaangalia zao movie hapa na walikuwa na enjoy kwa pamoja. Jamaa yetu akawa anaona kama mambo yameanza kubadilika, marafiki zake wakija sasa hivi anaongea nao vizuri tu. Basi mambo yakawa yanaenda kama hivyo. Sasa leo amemfuata Lara hapa sebleni. Lara alikuwa na wazo zake, maneno ya Chidi aliyokuwa anaambiwa kwamba siku zote anaunganisha sasa, kumbe mambo yote alikuwa anaongea Chidi alikuwa ananipenda. Jamaa amekuja akasema kwamba Lara, nimeweza kupata barua kutokea ofisini, wamesema naweza kufanya kazi kutokea nyumbani sasa hivi hata nisipoenda ofisini. Basi Lara alikuwa yuko mbali sana nawaza kuhusiana na Ekene. Basi amekuja kushtuliwa hapa akasema, ulikuwa unasemaje? Akasema nimekwambia ofisini wamesema naweza kufanya kazi kupitia nikiwa nyumbani tu. Akasema wow, hongera sana isee, hongera kwa hilo. Umeona? Basi leo tunamuona mama yake na Chidi alikuwa ameshamaliza mambo yake hapa mjini na anaelekea kijijini, na Lara akamwambia mama, usio na hofu, unapoenda huko jua kabisa mwanao anaweza kujitegemea mwenyewe sasa hivi. Kwa hiyo wewe kuwa na amani tu. Basi mamake na Chidi akawa amemshukuru sana Lara kwa kitu ambacho amekifanya, kwa sababu sasa hivi hata Chidi akiachwa mwenyewe anaweza kufanya kila kitu mwenyewe. Basi unaambiwa leo huku tunamuona Lara amepigiwa simu na nani? Na Ekene, kwa sababu alikuwa anamuavoid sana, anamkimbia sana Ekene. Basi unaambiwa leo Ekene amembambanisha kwenye gari yake hapa. Akaambia kwa hiyo wewe mama Chidi, kwa hiyo mimi na wewe urafiki tulikuwa umeshaisha hivyo, kwa sababu umekuwa ukini avoid, upokee simu zangu, huji tena pale lodge, huji kazini, sasa sijui kitu gani kinaendelea. Lara akasema unadhani mimi nitafanyeje? Nitakuja pale nakuonea aibu ese, nitakuja kuona vipi? Akasema kwa hiyo kwa miaka yote ambayo mimi na wewe tumekaa, mbona nilikuwa nafahamu kwamba nakupenda na wewe upo busy na mtu mwingine. Sasa hivi kitakuwa tofauti gani kwamba naelewa bado kwamba upo na Chidi? Mimi ninachohitaji ni urafiki wetu uendelee. Akasema sasa mimi tatizo mimi ndo ndakuwa na aibu, umeona? Basi wakawa wamemalizana hivyo. Leo jamaa yetu amekaa hapa, Chidi alikuwa anaangalia movie na nani? Na Lara. Ghafla akawa amezima TV. Lara akasema kwa nini umezima TV? Jamaa akasema sikiliza, nataka nikwambie kitu. Akasema nishajua unachotaka kusema aisee. Kama ni msamaha sihitaji. Aisee Chidi, mimi najua kabisa wewe ulikuwa umefanya maamuzi kwa akili yako mwenyewe. Jamaa anasema sikiliza, ni mamangu aliniforce, sio mimi. Mimi nakupenda sana. Lara akasema hamna kitu kama hicho. Mtu mwenye akili yake binafsi hawezi kufosiwa na akili ya mtu mwingine. Wewe ulikuwa umepanga hichi kitu na ulikuwa hujali kabisa kuhusiana na hisia zangu. Kwa hiyo baada ya miaka 10 kunipotezea muda, leo unataka uwe na mwanamke mwingine, umeoa na unatarajia mtoto, afu unategemea mimi nikusamee? Aisee, siwezi kufanya hicho kitu. Na sahau kabisa. Akawa ameondoka hapo. Umeona? Basi leo tunakuja kumuona ameenda kwenye lodge ile ya Ekene, na alikuwa ameenda kuperform poem, na ameperform poem ya mapenzi hapo. Anasema kwamba kuna watu walikuwa wanapendana sana lakini walikuwa wanashindwa kuambiana ukweli. Sasa story ilikuwa hivi, akaanza kuwaeleza watu hapa hiyo poem ambayo ameiandika kwa mashairi. Basi unaambiwa baada ya poem kuisha akawa amekisiana na jamaa yetu hapo Chidi, I mean Ekene, kwa sababu alikuwa amemalizia kwa kusema kwamba hii story ni ya ukweli na inahusu mimi pamoja na nani? Na Ekene. Basi wamekisiana hapo na moja kwa moja inaonekana kabisa waliingia kwenye mahusiano na Lara akawa amemwacha Chidi kwa sababu Chidi alimfanyia vitu vya kipuuzi. By the way, huwezi kwenda kuoa kwa mwanamke, unaoa mwanamke mwingine alafu umempatia pia mimba wakati kuna mwanamke ambaye umempotezea muda kwa zaidi ya miaka 10.
Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu. Niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time. Thank you for watching. Bye bye.